Shida sana mamangu yeye ndo baba, yeye ndo mama, ana kazi, babangu haoni. Naombeni mnisaidie baba zangu, mama zangu, mtaposikia klipu hii naombeni mnisaidie. Mama Samia, popote ulipo, ukisikia klipu hii naombeni mnisaidie, maana babangu anateseka sana, hana kazi.
Upumuaji wake unakuwa ni wa shida, kula kwake kunakuwa ni kwa shida. Kwa hiyo ana mtihani mkubwa sana na ana changamoto kubwa, kwa sababu hapa tulipo hawezi kubaki peke yake, lazima awe na mtu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mtafutaji. Kwa hiyo sasa hivi nipo hapa, nimekaa naye, siwezi kuondoka muda wote.
Mpaka sasa ninachoweza kusema ni kwamba haya maradhi nilokuwa nayo ya kwenye ubongo huko kichwani na kwenye pua, kwa mujibu wa wataalamu wa mahospitalini, wameniambia kwamba maradhi haya yameenda kusababisha macho kutokuona. Na kwa nini imesababisha? Waniambia kwamba huu uvimbe wa kwenye ubongo umeenda kukandamiza mishipa ya macho. Mishipa ya macho inatokea kwenye ubongo. Sasa mishipa imekandamizwa kwa sasa nani ile nuru ile ya macho haipiti, kwa hiyo imesababisha macho hayaoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Jumaa bin Hemedi bin Jumaa. Mimi nilikuwa ni mwalimu madrasa Boko msikitini, lakini pia nilikuwa naibu imamu. Maradhi yangu yalianza ndani ya miaka 3 iliyopita nyuma huko. Maradhi yangu yalianza miaka 3 iliyopita nyuma. Kulingana na kutokufahamu nilichokuwa nacho kwa kipindi hicho, nilikuwa tu nikitumia mitishamba hii, natumia mitishamba, lakini maradhi nikawa na yaona yanazidi kuja juu. Sasa kwa bahati nzuri, kuna bwana mmoja akanishauri, bwana, haya maradhi yako mimi nakushauri, hebu nenda hospitali, nenda hospitali. Basi mimi nikaamsha mguu nikaenda hospitali. Nilienda hospitali ya hawa watu wa nani ya Kibaha. Kibaha nimeenda sana, lakini tatizo liko pale pale. Nikatoka Kibaha nikaja kwa hawa watu wa nani wa China, sijui wa China, Kibo pale nyuma ya Kibo kuna hospitali pale. Nikaenda pale nikapimwa, nikaonekana nina tatizo na inabidi nitumie dawa. Lakini kidogo kilichonishtua pale mfumo wao wa dawa, nikaona da, huu hata kupona itakuwa ni tatizo hapo, kwa sababu mfumo wao siuelewi. Basi nikatoka pale mimi karudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, nikashauriana na mwenzangu, bwana, tufumbe macho twende kwa baba. Wapi? Muhimbili. Kwa sisi tukajifungasha tukaenda kwa baba Muhimbili. Fika kule tukapimwa. Vipimo vilichukua sijui kama sio wiki mbili tatu, sijui, kwa sababu vipimo vilikuwa ni vingi mno Muhimbili. Tumepimwa Muhimbili, mwisho wa siku akatuambia bwana, Kichwani una sijui ni uvimbe, una uvimbe kichwani, tena uvimbe huu umekaa kwenye ubongo, lakini pia una mapande mapande ya nyama kwenye pua ndani huko. Sasa hivi vitu vinatakiwa vifanyiwe operation, vitolewe, kwa sababu si vizuri kuendelea kukaa navyo. Basi tukarudi nyumbani, lakini tulipewa muda wa kurudi tena kule. Tulivyorudi tena kule, ikawa sasa mambo ni kupimwa damu, mara presha, mara hiki, mara hiki. Lakini mwisho wa siku tukaja kufikia makubaliano kwamba nifanyiwe operation. Lakini operation hii nimeambiwa kwa upande wa pua ni milioni 2, lakini kwa upande wa kichwani wale mabwana hawajataja, na hawajataja wakimaanisha kwamba wanachokitaka waanze kwanza na pua, waone umefikia wapi, halafu ndo waende kichwani. Kwa hiyo kichwani bado bei ya kichwani sijapata. Operation ya pua haijafanyika, na mpaka sasa hivi tunaomba omba hela kwa watu angalau twende huko Muhimbili, na hela haijapatikana bado. Mpaka sasa ninachoweza kusema ni kwamba haya maradhi nilokuwa nayo ya kwenye ubongo huko kichwani na kwenye pua, kwa mujibu wa wataalamu wa mahospitalini wameniambia kwamba maradhi haya yameenda kusababisha macho kutokuona. Na kwa nini imesababisha? Waniambia kwamba huu uvimbe wa kwenye ubongo umeenda kukandamiza mishipa ya macho. Mishipa ya macho inatokea kwenye ubongo. Sasa mishipa imekandamizwa kwa sasa nani ile nuru ile ya macho haipiti. Kwa hiyo imesababisha macho hayaoni. Na utakapofanyiwa operation macho yataona kama kawaida, kwa sababu nuru itakuwa inapita. Umeona bwana? Mimi nikamwambia sawa. Kwa hiyo yote hayo ya macho kutokuona yanasababishwa na hali niliyokuwa nayo ya uvimbe kichwani.
Kwa majina naitwa Mariam Hamadi Nasoro. Huyu ambaye alikuwa anaongea hapa ni mume wangu ambaye ana changamoto ya kutokuona. Na changamoto hii kama alivyoongea mwenyewe imeanza muda mrefu, na mimi ndo ninamuuguza na ndo ninampeleka hospitali. Huyu bwana tumeambiwa ana uvimbe katika ubongo na manyama katika pua. Kwa hiyo daktari amesema cha kwanza aanze kutolewa haya manyama katika pua na uchafu ambao anao puani na fangasi. Atakapotolewa huu uchafu, baadaye ndo arudi tena kufanyiwa upasuaji wa ubongo. Changamoto tuliokuwa nayo hapa ni kuhusiana na pesa, kwamba pesa hatuna, maana hela tulioambiwa ni hela kubwa sana, ni milioni 2. Na hapa tulipo hatuna hata 100. Kwa hiyo kikubwa tunaomba msaada kwa wote ambao watakoiona hii clip, tunaomba mtusaidie. Naomba sana mumsaidie mume wangu apate kupona, arudi katika hali yake, kwa sababu anapata shida sana kubwa. Upumuaji wake unakuwa ni wa shida, kula kwake kunakuwa ni kwa shida. Kwa hiyo ana mtihani mkubwa sana na ana changamoto kubwa, kwa sababu hapa tulipo Hawezi kubaki peke yake, lazima awe na mtu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mtafutaji, kwa hiyo sasa hivi nipo hapa nimekaa naye, siwezi kuondoka muda wote. Kazi yangu mimi ni kuomba misaada kwa ndugu, nipate la kula, majirani ndo wanaonisaidia. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa niliyokuwa nayo hapa, na nina watoto kama hivi unavyoona. Mwingine ameenda shule, mwingine ameshamaliza yupo tu. Kwa hiyo naombeni sana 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 kwa kila atakayeona hii klipu, Mwenyezi Mungu amsaidie apate kupata chochote, angalau kupata kutusaidia. Naomba sana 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 jamani. Ni mama ambaye ninapata shida katika haya maisha tangu nipate hili tatizo. Ni changamoto kubwa sana nilikuwa nayo. Yaani naweza nikaongea mpaka nikalia, nina mengi lakini ndio hivyo siwezi kuyaongea. Lakini nina changamoto kubwa na nina watoto watatu. Naombeni jamani, naombeni msaada kwa chochote alichokuwa nacho huyu mtu aweze kwenda hospitali. Na hapa niliambiwa Jumatatu aende akafanyiwe ndio operation, lakini sina hata mia. Sina mengi ya kuongea jamani, naombeni msaada. Popote atakayeiona, naomba mchango wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angalia mbele sasa. Tulia, angalia mbele, usilie, angalia huko.
Usilie mama eh?
Kwa majina naitwa Snura Juma. Naombeni mnisaidie kwa sababu babangu anaumwa. Tunapata shida sana. Mamangu yeye ndo baba, yeye ndo mama. Ana kazi, babangu haoni. Naombeni mnisaidie baba zangu, mama zangu, mtaposikia klipu hii naombeni mnisaidie. Mama Samia, popote ulipo ukisikia klipu hii naombeni mnisaidie, maana babangu anateseka sana, hana kazi. Mwanzoni alikuwa anafundisha chuo lakini sasa hivi hana kazi. Naombeni mumsaidie baba yangu. Naombeni mumsaidie babangu arudi katika hali kama ya zamani. Mkitusaidia Mungu atawalipa.
Inshallah.
Naomba nimsaidie babangu, anateseka sana hadi msalani anatakiwa apelekwe. Sisi watoto tuko watatu. Dadangu mwingine yupo shule, mimi sijaenda tu, lakini naombeni mnisaidie, babangu anaumwa sana, anateseka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Ibrahim Kalila, ni mkazi unaopatikana katika Mwendokasi Mabwepande, eneo la Bunju. Na kama mlivyosikia kadhia hii ya shekhe wetu ndugu yetu Imamu Shekhe Juma Ahmed Juma, kadhia hii kwa kweli imekuwa ni mtihani kwetu na tuna changamoto kubwa sana ambayo imetufikia katika jambo letu hili na kijiji chetu hiki. Kwa tunamuomba yoyote aliyoguswa na kusikia na klipu hii basi ajitokeze katika kumsaidia ndugu yetu huyu Sheikh Juma ili arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu changamoto zake ni kubwa sana. Haoni sasa hivi, hafanyi kazi ya aina yoyote. Imefika wakati hata kupelekwa msalani mpaka apatwe mtu wa kumpeleka, sivyo haezi kwenda. Kwa hiyo hata kutembea wakati mwingine imekuwa ni mtihani kwake yeye. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kukaa nyumbani, kama mnavyoona yuko nyumbani hapa, hatoki hata msikitini haji. Lakini kwa hiyo tunamuomba yule ambaye ataguswa na chochote, jambo hili litaguswa chochote, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kulifikisha hili jambo, akaenda kutibiwa huyu ndugu yetu huyu shehe wetu. Na hii ni karatasi ya Muhimbili, Muhimbili ambayo imesainiwa na dokta wa Muhimbili. Maelekezo haya ambayo yanaonekana hapa. Kwa hiyo operesheni inahitajika hela na sisi hatuna hela. Kwa hiyo tunamuomba yeyote atakayeguswa hamsaidie huyu ndugu yetu ili twende tukamfanyie operesheni ili aweze tena kwenda kuona na aendelee na pirika zake. Na hali ya kwenda msikitini tena imekata, kwa sababu anakuwa anaswalia tena nyumbani, na hata ya kufundisha hawezi tena kufundisha kwa sababu haoni.
Kwa hiyo amebaki kuwa nyumbani, anaswalia nyumbani. Kwa hiyo tunamuomba yeyote atakayeguswa tena amsaidie huyu ndugu yetu ili alifanikishe hili jambo.